Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Katika siku za hivi karibuni viongozi mbalimbali wa kisiasa wamekuwa wakihamishia mitazamo yao na fikra zao katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kuzungumza jambo fulani ambalo ni zito na anahitaji labda kupata maoni kutoka kwa wadau wengine wa hiyo mitandao au maana anataka ujumbe uwafikie walengwa. Sasa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Daktari Vincent Mashinji ameamua kutumia Twitter yake kutuma ujumbe kwa Mheshimiwa Rais. Anachapisha ama anatweet kwamba Mheshimiwa Magufuli JP, unahangaika sana na organization culture, pata mtaalamu wa kuelekeze inavyobadilishwa. Kamata kamata haitatui shida za watu, dawa ni toa uhuru wa habari. Sikiliza wanaokupinga kwani wanakupa ambayo hukuyatilia maanani. Leta katiba ya Warioba then staafu kwa amani. Huo ni ujumbe wa katibu wa CHADEMA. Katibu wa chama maanake ni chama. Kwa naweza nikathubutu kusema kwamba hiyo ni kauli ya CHADEMA kwenda kwa Mheshimiwa Rais John Magufuli kwamba alete katiba mpya ile ya Warioba then astaafu kwa amani, kadhalika atoe uhuru kwa vyombo vya habari. Utakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamika sana. Vyama vya upinzani na wanachama wake vimekuwa vikilalamika sana kuhusiana na kuminywa kwa uhuru wa vyombo vya habari ama uhuru wa habari, kwamba hawaruhusiwi kusema vile ambavyo wanasema. Utakumbuka pia kwenye serikali ya awamu ya 4 ya Jakaya Kikwete watu walikuwa wanaongea sana maneno mengi, na mtu alikuwa anaruhusiwa kusema chochote kile ambacho anahisi anapaswa kusema. Lakini kwa JPM, kwa maana ya Magufuli, imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu anasisitiza sana kusema kile kitu ambacho una uhakika nacho. Hasa kauli hii imekuwa ikichukuliwa na wanasiasa kama ni kuminywa kwa uhuru wa mtu kujieleza, kuminywa kwa uhuru wa habari. Lakini wamekuwa pia wakipigania katiba mpya sana ya kwamba iletwe mezani, watu waifanyie vile ambavyo vinatakiwa kufanyiwa zaidi, na hatimaye iidhinishwe kuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itatumika. Lakini tuende nyuma turudi mbele. Kipindi fulani aliwahi kusikika waziri mkuu bungeni pale mjini Dodoma akisisitiza kwamba swala la katiba mpya kwa serikali ya awamu ya 5 sio kipaumbele. Kipaumbele cha sasa ni maendeleo. Swala la katiba mpya halipo kabisa kwenye kipaumbele, labda baadaye sana, baada ya kuona maisha ya Tanzania yamekuwa imara, yameboreshwa, ndipo ambapo swala la katiba mpya litafikiriwa. Lakini kwa upinzani hii imekuwa ni tofauti kwao, ni kama hawaelewi hivi kile kilichosemwa na waziri mkuu, na badala yake wamekuwa wakizungumza sana ama kusisitiza sana swala la katiba mpya, wakiamini kwamba pengine inaweza ikawasaidia wao kupata nguvu zaidi, lakini kwa mujibu wa kwao kwamba itawasaidia Watanzania wengi kupata haki. Anyway, haya ni mambo ya siasa na tuachie wanasiasa. Si kazi yetu ni kufahamu kile ambacho wanakisema peke yake. Kufikiri, kutenda na kubaki na majibu. Kama wewe ni mtekelezaji waweza kutekeleza, basi tekeleza linalokupasa. Tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment. Hii itakuwezesha wewe kuwa karibu na habari zote ambazo naziweka kila siku.